Kuna mhadhara pale Zakhem unaendelea, nafikiri Sheikh Ibrahim atautilia mkazo.
Haswa.
Umeanza jana baina ya Wakristo na Waislamu, lakini pia Wakristo mnakaribishwa, maana jana tumeenda pale lakini hakuna Mkristo aliyejitokeza kujenga hoja ama kuuliza swali lolote. Kituo kinaitwa Zakhem, nenda pale uwanjani Zakhem, tuna mhadhara wa siku 5 pale unaendelea. Kama Wakristo wapo ambao wanaweza kujenga hoja, basi wanakaribishwa sana, au sio Sheikh?
Naam, nawakaribisha sana ndugu zetu katika Adam, kwa maana ya Wakristo na hata mtu wa dini nyingine yoyote, kwa maana yeye ana mashaka dhidi ya Uislamu, basi aje atuulize maswali ili tumuondoe mashaka yake, na kwa maana si kazi yetu ni kufikisha, lakini kazi ya kuongoza ni kazi yake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo nawakaribisha watu wote wa dini zote inshallah pale Mbagala Zakhem, ili uweze kujua mambo mengi kuhusiana na dini kamilifu ni ipi inshallah, ambayo itakufaa wewe hata baada ya kuondoka katika hii dunia inshallah. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana, ni kuanzia majira saa 9 kamili takuwepo mashehe mbalimbali. Kwa hiyo watu wote wa dini zote mnakaribishwa inshallah.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV. Ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya Ustadh Shafii Online TV, na leo tupo katika studio yetu na tumetembelewa na mgeni. Mgeni ambaye ni mwalimu wa Biblia, pia ni mwalimu wa tiba. Sheikh, salamu alaikum, unaweza kujitambulisha? Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Bana, asante sana Sheikh Muhammad.
Kwanza waambie watazamaji wetu waitwa nani, halafu tuendelee, maana kuna maswali kidogo nataka kukuuliza ili jamii ifahamu masuala mbalimbali ambayo nahitaji kukuuliza.
Oh, mashallah.
Karibu sana, na unaweza kujitambulisha unaitwa Sheikh nani, halafu tukaendelea.
Mashallah. Mimi kwa jina naitwa Maalim Ibrahim Abdu, ni mtu wa tiba, lakini pia ni mwanadawa, ni muhadhiri wa Kiislamu, lakini pia ni mwanafunzi wa mashehe.
Ndio. Na pia ni mwalimu wa Biblia.
Ila ni mwalimu wa kufundisha vitabu vya aina zote, Qur'ani, Biblia, kwa maana dini linganishi. Na hiyo ndiyo kazi yetu pia insha Allah katika kazi za dawa.
Na Sheikh Ibrahim, kwanza tunashukuru leo umefika ofisini kwetu, lakini tunapenda tujue kumtukana mtume, wengine kumfikia kumtukana Allah. Hoja zimekuwa nyingi, wameshambulia mitandao kuzungumzia Uislamu na kukashifu Uislamu. Mojawapo wa hoja ambayo nimeona wanauliza kuhusiana na jiwe jeusi. Jiwe jeusi. Wanasema sisi Waislamu tunawaambia wao kwamba wanaabudia misalaba, wanaabudia misalaba, lakini na sisi hatuoni Waislamu, na sisi tunaabudia jiwe jeusi. Hoja ipo hapa. Sisi tunawasema wao kwamba wanaabudia misalaba mpaka kufikia Nabii Ibrahim kuibomoa ile misalaba yale masanamu yale.
Masanamu na
Je, na sisi Waislamu hatuoni tunaabudia jiwe jeusi tukienda kule Maka?
zungumza kuhusiana na uelewa,
Ndio.
na wao wangelikuwa ni watu wa uadilifu kwanza wangekanusha hayo wanayoyafanya.
Ndio.
Je, hawaabudi? Hilo la kwanza, kama ninavyokanusha sie
Ndio. Kwamba hatuabudii.
jiwe jeusi, sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema falyabudu rabba, anasema atakayeabudiwa ni Mwenyezi Mungu,
Ndio. Hadha albayt. Ndio.
yani muabudiwa ni Mwenyezi Mungu, sio kiumbe, sio kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana hakiabudiwi kitu kwa maana ya jiwe, hakiabudiwi kwa maana ya sanamu, hakiabudiwi kwa maana ya mti, haabudiwi kwa maana ya mtu. Kwa maana anayeabudiwa ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na hilo ndilo lengo la kuumbwa sisi wanadamu.
Ndio.
Allah anasema katika sura 51 56, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Ndio. Ila.
Lengo la kuumbwa majini na watu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, sio kuabudia jiwe. Na si Qur'ani ndiyo mwongozo wetu.
Ndio.
Yaani Qur'ani sisi ndio mwongozo wetu.
Ndio.
Kwa hiyo inatuongoza wa kuabudiwa ni Allah na sio jiwe. Sasa kama yeye ana ushahidi tofauti na huo, nafikiri angetuletea, ingelikuwa ni bora zaidi kwetu.
Kwa maana wewe unathibitisha vipi kwamba sisi Waislamu tunaabudia jiwe? Hali ya kuwa sisi maneno tunayofuata ni Qur'an na imetaka tumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiabudu kinyume na Mwenyezi Mungu huo ni ushirikina. Na
Labda tunataka utufahamishe hapa Waislamu kwenye hili jiwe jeusi wanaenda kufanya nini, na lengo la kwenda hapo kwenye jiwe jeusi ni nini? Nini lengo labda?
lengo ni kutekeleza wito tu.
Ndio.
Kwanza watu wanapaswa wafahamu zipo ardhi zilizobarikiwa, yani ambazo hazilinganishwi na ardhi zingine, na vipo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ka vibariki ambavyo ni tofauti na vitu vingine.
Ndio. Ndio. Sasa wengine wanafika wanaonesha picha ambazo wapo Waislamu wanabusu kabisa lile jiwe jeusi, na hizi ndio picha hizi hawa Wakristo ambao hawajui ndio wanafananisha labda mtu ni kama ibada vile kulibusu, wanalibusu kabisa lile jiwe.
Naam.
Labda sasa hapa tulitaka tufahamu.
Sasa je, ya mtu ukimuuliza kubusu ni kuabudu?
Hapana, sio kuabudu.
Sasa kama sio kuabudu, kwa nini wao wanatoa hukumu kwamba tunaabudia? Maana kubusu ni tendo la kupenda kitu.
Chimbuko sasa la jiwe jeusi lililetwa na nani na asili yake, chimbuko lake lililetwa na nani na lengo lake lilikuwa nini?
Chimbuko asili. Asili ni kukutanisha baina Nabiullahi Adam na mama yetu Bi Hawa.
Ndio.
Pindi walipoteremshwa sasa duniani, wakawa wanatafutana namna ya kuonana kwao, kilichowapa ishara ni lile jiwe kutoka peponi.
Ndio.
Allah lilitoa likaletwa, kila mmoja akawa analitazama lile jiwe, ndo akaja kukutana sehemu moja inaitwa Arafa.
Ndio.
Na ndio maana hata sisi tunapoenda kwenye lile jiwe, kwa maana ya kukutana pamoja, sio kuabudia jua, ni kwa sababu ya kutekeleza ibada tukufu ya hija.
Ndio. Ndio.
Hija ambayo ina mifumo na taratibu zake, sababu ni mada pana.
Ndio.
Asili yake tunasema moja kati ya asili ya utekelezaji wake pia ni kutokana na matendo aliyofanya Nabiullahi Ibrahim.
Ndio.
Na Allah anasema watu wahiji kwa wenye uwezo, kwa maana kukutana pamoja, zitofautishwe rangi, lugha, kabila, kwamba si kitu mbele yake Mwenyezi Mungu, bali wote wanaweza wakawa kitu kimoja, akawa pamoja kwa ajili yake Allah.
Ndio.
Naam.
Na pia tunataka tufahamu asili ya hii misalaba au masanamu. Kwanza tuachane na msalaba. Haya masanamu yaliletwa na nani na lengo lilikuwa lipi?
Asili ya misalaba, kama misalaba ukisoma
Kwanza masanamu, alafu au kuna utofauti gani ya msalaba na masanamu au ndio hayo hayo?
sasa masanamu kwa maana asili yake ni shetani tu.
Ndio.
Yaani masanamu ukiona ni masanamu, basi asili yake ni shetani, amewapambia watu kwa sura za vitu, lengo na madhumuni waviabudie badala ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sababu shetani ndo lengo lake kupotosha watu, badala ya watu katika njia usahihi, yeye anasema sasa ukitengeneza masanamu basi inafaa hapo
Ndio. Je, Wakristo wanaabudia Wakristo wana misalaba au wanamwabudia Mungu wao Yesu?
misala. Sasa umeona Yesu mwenyewe sasa alikuwa akiabudu.
Ndio.
Yaani Yesu mwenyewe alikuwa akiabudu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 4:19.
Ndio.
Ndani ya kitabu cha Yohana 4:19.
19. Biblia ipo Sheikh, au kichwani maandiko yapo.
Basi ngoja tufunulie mtu asijasema. Anasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa huu nabii, lakini baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Ndio.
Ninyi mnaabudu msichokijua, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho.
Anasema Yesu.
Maneno haya anasema Yesu, anamjibu yule mwanamke kwamba Yesu mwenyewe alikuwa akifanya nini?
Ndio. Kimungu.
Akiabudu. Sasa kama yeye mwenyewe alikuwa akiabudu, vipi wao wamwabudu yeye? Hawaoni kama wanaenda kinyume na hata yale mafundisho ya Yesu? Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema sisi tunaabudu tukijuacho.
Ndio.
Kwa maana Yesu mwenyewe anaabudu na anayeabudiwa ni Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Yesu ni kiumbe, anamwabudu nani?
Mungu.
Sasa Sheikh Ibrahim, sawa Yesu anaabudu Mungu, lakini tunataka tufahamu hii asili ya huu msalaba wa Wakristo ulitokea wapi? Kwa sababu kila kanisa utakuta kuna msalaba, au kuna madhehebu ambayo ya makanisa hayana msalaba.
Kila kanisa ni ishara ya msalaba, na misalaba iko ya aina nyingi sana.
Ndio.
Lakini ukizungumzia kila kanisa na msalaba, Yesu mwenyewe tukiangalia yeye toka kuzaliwa kwake alipokwenda kufanya ibada, hakuna nyumba aliyoingia ina msalaba.
Ndio.
Yaani Yesu kaingia kwenye nyumba ambayo tunasema ina msalaba, na kama wanayo watakuja kutuonyesha tu, lakini nyumba zote alizoingia kufanya ibada sio nyumba yenye msalaba.
Ndio.
Sasa wao wametoa wapi? Maana msalaba kwa mujibu wa Biblia hii, sababu ngoja tufungue haya ya maandiko yao. Ukisoma 21:22 Kumbukumbu la Torati,
Ndio.
maandiko yanasema hivi ndani ya kitabu cha Torati 21:22 kuhusiana na kitu kinachoitwa msalaba. Unazungumziaje? Inasema hivi 21:22 Kumbukumbu la Torati inasema hivi: akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa na akamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaniwa na Mungu.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Sasa mti hapo uliokusudiwa kwa maana ni msalaba, kwa maana ni kifaa cha watu kuadhibiwa, na aliadhibiwa kwenye hicho kifaa kwa maana amelaniwa na nani?
Ndio. Mm. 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 Na Mungu.
Na Mungu.
Mm.
Sasa na Mungu aliposema kuna laana, basi kinyume chake pia kuna baraka.
Mm.
Ndio akasema kwenye 11:26 na Kumbukumbu la Torati anasema maneno haya yafuatayo. 11:26, angalieni nawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kifaa ambacho kinachotumika mtu akifanywa kitu inakuwa laana ni msalaba.
Mm. Ndio. Kwa hiyo wanaozikwa na misalaba,
Sasa ndo laana zenyewe hizo. Sababu kwa nini utoe ishara kama hiyo? Sababu hichi ni kifaa cha laana, aliyetundikwa juu yake amelaniwa. Sasa hiyo ni kutundikwa juu yake au ulowekewa juu
je, Biblia imefundisha Wakristo jinsi ya kuzikana? Yaani ukiondoa hivi kuwekwa msalaba, sijui kuwekwa kwenye masanduku, kuna andiko lolote ambayo Ukristo limeelezea labda mtu azikwe hivi hivi kwa utaratibu huu, tofauti na utaratibu huu wanaenda nao?
au yani utaratibu.
Kwa sababu umesema ukizikwa na msalaba ni ishara ya laana.
Naam.
Laana hii ya wazikaji au mzikwaji?
Sasa si ndio imani hizo zilizofanywa? Kwa maana mifumo na utaratibu, hata ukisoma huyo 11:39 Yohana, mmoja kati ya kijana mmoja alipofariki anaitwa Lazaro, Yesi, hakuna kitu kinachoitwa msalaba kilichowekwa juu ya kaburi lake, yale vukwa na sanda tu.
Mm. Mm. Ndio. Lazaro. Ndio.
Kwa maana hayo ndo maelekezo ya mitume na manabii ya namna ya kuzika.
Ndio.
Kwa maana ukizika basi mzike kupitia nini? Sanda.
Sanda.
Hakuwekwa ndani ya box. Na box kwa maana ya sanduku lile. Yaani mtie ndani ya sanduku alafu mzike pamoja na sanduku lenyewe.
Kwa hivi vitu ni yaani haya mambo ni yametengenezwa tu na watu, lakini hayapo kwenye Biblia na hakuna andiko hilo.
Kwa maana haya na kama kuna watu ambao wana ushahidi juu ya haya basi tunawakaribisha waje watuonyeshe namna ya kuzika tofauti na haya. Sababu
Nimeona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alisema ya kwamba akifa azikwe Kiislamu kama wanavyozikwa Waislamu.
na sasa pia tunamkaribisha sana kwenye Uislamu na tunamuombea Mwenyezi Mungu amuongoze katika njia ya haki.
Ndio. Ndio. Na mtupe hilo andiko Sheikh. Allahumma amin kwanza, alafu tupe hilo andiko.
Kwa sababu ukisoma 1:27 ndani ya kitabu cha Yakobo, 1:27 Yakobo imeelekeza nini cha kufanya. Sema dini iliyo safi mbele za Mungu. Kwa maana kuna dini iliyo safi mbele ya nani? Ya Mungu. Sasa dini iliyo safi mbele ya Mungu, ukisoma 3:19 Qur'an, inna dina inda Allah alislam, dini ya haki au iliyo safi mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Islam. Ni Uislamu.
Sasa Uislamu una taratibu zake, una mifumo yake, una jinsi zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukitangaza mfumo mzima wa mazishi ya Kiislamu, basi utagundua ndo mfumo wa mitume na manabii walipokuwa wakizikana. Kwa hiyo anapoomba yeye azikwe Kiislamu, kwa maana amefanyia kazi kwa undani zaidi wa kuchunguza baina ya haki na batili.
Ndio. Ndio.
Kwa nini asitaki kuzikwa Kiyahudi? Kwa nini asitaki kuzikwa katika imani zingine Kihindi?
Ina maana amefanya utafiti wa kutosha, ndio maana akasema azikwe Kiislamu.
Akizikwe Kiislamu. Sababu Uislamu nasema ndio dini inayoendana sawa sana maumbile ya binadamu.
Ndio.
Kwa vile alivyofanyia kazi na kupata majawabu sahihi, basi namuomba Mwenyezi Mungu amuongoze kwa hilo aliloliona baina ya haki, basi awe sababu ya kufuata Uislamu, sababu udkhuli fi silmi kafa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema kama kuingia katika Uislamu uingie mzima mzima, isiwe tu katika kufuata baadhi ya majambo peke yake na kuacha mambo mengine.
Ndio.
Kwa sina mshauri, kwa kuwa kashaona hili na kama ana shaka lolote kuhusiana na Uislamu, basi anaruhusiwa kuuliza swali la aina yote ili abainishiwe kwamba ukweli uko wapi, na aondolewe mashaka, ili hata akifa tunajua kafa ni Muislamu mwenzetu, tutamzika katika hali ya Kiislamu ili asitokee magomvi kutokana na wasia wake na imani zingine.
Ndio.
Bwana huyu alikuwa akiabudu kanisani kwetu, huyu alikuwa akifanya jambo hili, huyu alikuwa akitenda hili. Aingie kwenye Muislamu mzima mzima, ili isiwe na doubt ya kutekeleza jambo hilo aliloachia. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza, ambainishe haki, kwa sababu kazi yake ni kuongoza tu inshallah.
Kuna mhadhara pale Zakhem unaendelea, nafikiri Sheikh Ibrahim atakutilia mkazo.
Haswa.
Umeanza jana baina ya Wakristo na Waislamu. Lakini pia Wakristo mnakaribishwa, maana jana tumeenda pale lakini hakuna Mkristo aliyejitokeza kujenga hoja ama kuuliza swali lolote. Kituo kinaitwa Zakhem, nenda pale uwanjani Zakhem, tuna mhadhara wa siku 5 pale unaendelea. Kama Wakristo wapo ambao wanaweza kujenga hoja basi wanakaribishwa sana, au sio Sheikh?
Naam, nawakaribisha sana ndugu zetu katika Adam, kwa maana ya Wakristo na hata mtu wa dini nyingine yoyote, kwa maana yeye ana mashaka dhidi ya Uislamu, basi aje atuulize maswali ili tumuondoe mashaka yake, na kwa maana si kazi yetu ni kufikisha, lakini kazi ya kuongoza ni kazi yake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo nawakaribisha watoto wa dini zote inshallah pale Mbagala Zakhem, ili uweze kujua mambo mengi kuhusiana na dini kamilifu ni ipi inshallah, ambayo itakufaa wewe hata baada ya kuondoka katika hii dunia inshallah. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana, ni kuanzia majira saa 9 kamili takuwepo mashehe mbalimbali. Kwa hiyo watu wote wa dini zote mnakaribishwa inshallah.